You ever come across a cock-chicken that weighs 6.5 kilograms? Well, this may be rare, but a poultry farmer in Mombasa is out to make a kill from his overweight cock. And as interesting as it may be, part of the daily menu for that chicken is chapati and ugali, as KTN's Francis Mtalaki now tells us.
From a distance, it looks like any other cock that you always come across, relaxed and keen manning his territory. But as you come closer, the champion, as it is known by many at CATC Buxton area, has different attributes that define its character. David Mungai, its owner, who also works for the county government of Mombasa, is the man who takes care of this cock on a daily basis. The poultry farmer says the cock eats at least 2 chapattis per day.
Hakukosi kupikwa chapati kila siku. Chapati sio daily meal yake. Ile ni kula tu kule kuenjoy. Ni kama tu vile umekula nyumbani umeshiba, halafu kaenda pahali pengine ukakula kanyama choma.
The 2.5-year-old cock only pecks the chapati straight from Mungai's hand.
Sana sana anapendelea kula chapati na ugali. Lakini in addition to that huwa nawapatia chakula ya dukani. Actually nawapatia growers, chick, nawaanzia na chick mash na eda growers, wakianza kutaga nawapatia layers mash.
Apart from chapati, Champion takes ugali in the same manner.
Ana appetite ya kula. He's a heavy eater. Si umeona amekula chapati moja akamaliza na about another almost a quarter kg ya sima. Hiyo
David Mungai's cock emerged as the winner in this year's ACK Show poultry competition. Mungai had planned to hand over the cock to President Uhuru Kenyatta, but he was unlucky because the president didn't show up.
Lakini kwa vile huyu kuku saa hii nilimpeana, nilimpa PS wa Agriculture juzi Mombasa Showground, nikamwambia huyu kuku niliamua moyoni mwangu nimpe President Uhuru. Lakini kwa vile hakuja kwa show this time, nikampatia yeye ampelekee. Na yeye akachukua kuku na akachukua namba yangu ya simu, akasema atampeleka, ataenda amuelezee kisha atanijulisha vile huyo kuku atamfikia rais. Kwa hivyo kama ni kumuuza saa hii siwezi kumuuza mpaka pengine president aseme hamtaki.
If this is not forthcoming, he plans to prepare his family a heavy meal for men and women from Mulembe. This is a delicacy they cherish. It may not be a matter of how much, but its sweetness. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.